Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Leo ni siku ya furaha kwangu mimi, lakini pia hata kwenu ninyi naamini kwamba itakuwa ni siku ya furaha, kwa kuwa kwa maombezi ya Mama Bikira Maria tumepata kuwa mapadre tangia tulipokuwa wa seminari, hata tukiwa darasa la ngapi tulikuwa tunasikiliza Radio Maria Tanzania, ambao kwa namna hiyo tulipata wito mtakatifu, na kwa njia ya redio hii hii nasi tukapata kuwa watumishi, walau hata kwa kujibu maswali katika vipindi mbalimbali, kitu ambacho kwa chenyewe kimeinua sana wito wetu, na leo tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ikumbuka mapadre ambao walitolea maisha yao kwa ajili yetu sisi, ingawa walikuwa hawaoni, ni Padre Titus Amigu katika kipindi chake pendwa kabisa kilikuwa cha Ijue Biblia, ambacho baadaye kikaja kuwa maswali ya Usiwe Imani, na sisi ndiko tulikokuja baadaye kuhudumu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Padre Titus Amigu, lakini pia na mapadre wengine ambao walihudumu katika vipindi mbalimbali, hasa Padre Camillus Nikata ambaye alikuwa anasimulia maisha mbalimbali ya watakatifu na maisha ya Kikristo kiujumla, na baadaye katika vipindi vya mito na watangazaji wengine ambao tumewakuta wapo uma kina Agnes, tumeanza kuwasikiliza tukiwa watoto. Hongereni sana kwa hilo. Basi katika tafakari ya leo tuongozwe na maneno ya tafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa njia ya ubatizo sisi kama Wakristo tumekufa na kufufuka pamoja na Kristo ili tupate kufika pale alipo kwa njia ya maisha bora ya Ukristo. Kwa hiyo Ukristo wetu tunapoishi maisha yaliyo bora, hapo ndipo ambapo tunakuwa tunaonyesha kutamani yale yaliyo juu. Tunapaswa kwanza kuvifisha viungo vyetu, yani maelekeo yetu mabaya ambao ni uasherati, uchafu, tamaa mbaya, ambao haya yote yameorodheshwa vizuri kabisa katika sehemu ile ya somo la kwanza. Haya yote ni mambo ambayo yanaonyesha kabisa ni kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Kumbe kinyume chake, kama tunatamani kweli kuyaishi yale mambo ambayo yapo juu Kristo aliko, tutakuwa tunaishi kadiri ya amri za Mwenyezi Mungu, kumpenda yeye, lakini kisha kumpenda jirani ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, kama sisi wenyewe tulivyoumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ambayo tunakuta katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26 mpaka 27. Kumbe kutamani yaliyo juu ni kushika kiaminifu zaidi amri za Mungu na za kanisa. Kuyatamani yaliyo juu ni kuzishika na kuziishi heri ambazo tumezisikia zikitangazwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tumesikia maneno heri walio maskini, kwa sababu hao watamuona Mungu au wataingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Yaani kuwa tayari kujitolea maisha yetu kwa ajili ya Mungu na kanisa lake, kuwahudumia wanaohitaji msaada wetu. Umaskini wetu ni kutolea maisha yetu na muda wetu kwa ajili ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Huo ndio umaskini wa kweli. Kunaweza kukatokea kukawa na tafsiri ambazo ni sisisi za maandiko matakatifu kwamba kwa kuwa ni maskini wa vitu, basi kwa mantiki hiyo nitaingia katika ufalme wa Mungu. Hilo sio kweli. Mungu anatupa nguvu, uwezo, akili na utashi ili kusudi tupambane kwa juhudi, tufanye kazi kwa bidii na kuondoa umaskini huo wa vitu. Lakini umaskini huo ambao tunao ni umaskini wa kutegemeana. Wewe huna hiki, mwenzako ana hiki. Mwingine ana kipaji kizuri cha kuongea, mwingine ana kipaji kizuri cha uandishi, mwingine ana kipaji kizuri cha kuongoza, mwingine ana kipaji kizuri cha kusikiliza kwa wale wanaomuongoza.
Hayo yote yanatufanya tutegemeane na kuona kila mmoja ni maskini. Tunapotegemeana ndipo tunaporahisishiana sisi wenyewe kufika katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Na katika maandiko matakatifu tunasikia maskini jinsi wanavyosifiwa. Maskini wanasifiwa katika maandiko matakatifu. Kwanza kabisa tunakumbuka katika Agano la Kale, kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 17 aya 7 mpaka ya 16, mjane wa Sarepta ambaye aliamua kutoa kila alichonacho kwa ajili ya nabii, na nabii akaishi naye akabarikiwa zaidi na zaidi. Kumbe hata sisi tunaalikwa kuiga huu moyo wa kimaskini, kujitolea kila tulichonacho kwa ajili ya Mungu na jirani zetu ili tufikie utakatifu. Unaweza ukawa una kitu kidogo, lakini hata hicho kidogo ukawa tayari kukitoa kama alivyofanya mjane wa Sarepta. Ingawa alikuwa na kaunga kidogo, lakini anaamua kuoka mkate kwa ajili ya nabii, na hivi anapata thawabu nzuri katika maisha yake. Lakini pia Bwana wetu Yesu Kristo anamsifu mjane aliyetoa mpaka senti yake ya mwisho. Tunasoma haya katika Injili kadiri ya Marko sura ya 12 aya 42. Alikuwa tayari kutoa hata senti yake ile ya mwisho. Na sisi wenyewe hata katika maisha yetu, kipaji tulichonacho kinaweza ikaonekana hakina maana kwa watu, lakini tunaamua kukitolea hicho kwa ajili ya maisha ya Kikristo. Kwenu ninyi watangazaji na wafanyakazi wa Radio Maria Tanzania ni maskini ambao kwa majitoleo yenu mpo tayari kujitolea kwa ajili ya kumbeba Mama Bikira Maria na kumpeleka kwa wengine ili kusudi wamfahamu. Kumbe mnahitajika kuwa na majitoleo ya vipaji vyenu, talanta zenu ambazo Mungu amewajalia, zote kuziweka kwa ajili ya maisha ya watu wengine ili wapate kufikia utakatifu. Hiyo ni sadaka kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mpelekeni Kristo kwa waamini na hata wale wasiokuwa waamini. Sasa kuna wakati mwingine mtu akiona Radio Maria Tanzania anaona labda pengine ni ya Wakatoliki tu, lakini wapelekeni hata wale ambao sio Wakatoliki wajue wema wa kanisa na wema wa Mama Bikira Maria na maombezi yake mema kwa ulimwengu mzima na matakwa yake anayoyataka kwa watu. Kumbe mnapopeleka pia mnahitaji kuwa maskini, hasa kwa kuwa wapole, kuwa wasikivu kwa watu, kuwa wavumilivu na wenye saburi pale mnapokutana na magumu. Utume hauwezi kunyoka siku zote. Hauwezi ukawa kama njia ya rami ambao unapita haina bampu hata moja. Kuna wakati mwingine mnakutana na mashimo, hata kwa watu ambao mlifikiri kwamba watakuwa na msaada kwenu. Huo wakati ndio wakati ambao mnahitaji kujitolea kila mlichonacho ili kusudi mpate uvumilivu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria mvuke hivyo vikwazo. Tumainieni maombezi bora ya mama huyu, Mama Bikira Maria. Tuna uhakika kabisa mama huyu aliyemshika mkono hawezi kumwacha hata mara moja. Kumbe atakuwa anatembea na wewe akiwa amekushika mkono wako. Kumbe mtangulizeni kila mnapoenda, apige hodi yeye mwenyewe, na kisha mtafunguliwa na kukaribishwa, na watu wataona nia yenu njema ya utume wenu wa Radio Maria. Kwa kuwa pia ni matajiri wa vipaji vingi, kuweni makini na ole kwa kuvificha vipaji vyenu. Vionyesheni kwa watu ili watu wajue kusali, wajue kumwomba Mama Maria na wajue pia kujitolea mbele ya kanisa. Yote haya watayavuna ninyi mkiwemo. Mambo mema yote ambayo wanatarajia watu watayavuna kwa vipaji ambavyo mnakuwa na ubunifu wenu mwema. Tumsifu Yesu Kristo. Tumwombe Mama Bikira Maria atujalie kutamani yaliyo juu na kuacha yaliyo chini. Asanteni sana.